Kwenye mfumo wa Smart Growth Diary, tunaenda kufungua mfumo huo wa Smart Growth Diary. Baada ya kufungua mfumo huo, tunaenda kuingiza username na password. Username yetu ni hii hapa na password ni hii hapa. Baada ya kuingiza username na password, tuta login. Baada ya kulogin unakutana na dashboard ambayo ina vitu tofauti tofauti. Kitu cha kwanza tunaenda kuangalia taarifa muhimu za mtoto ambazo zipo kwenye vibaa vitatu upande wa kushoto juu. Tutafungua hapa, tunakutana na taarifa muhimu za mtoto wako kwa majina, umri, tarehe ya kuzaliwa, jinsia, makazi na picha. Picha ni hapa kama uliweka picha ya mtoto wako, na unaweza ukabadili neno siri au ukatoka kwenye mfumo wa Smart Growth Diary. Kitu cha pili tunaenda kuangalia kubadili lugha. Unaweza ukachagua Kiingereza. Mimi hapa nachagua Kiswahili. Moja kwa moja tunaenda sehemu ya vipimo. Sehemu hii hapo unaweza ukaingiza uzito na urefu wa mtoto. Uzito tayari huu hapo, urefu wa mtoto ni 70. Baada ya hapo tutakokotoa. Baada ya hapo tutakutana na majibu. Hongera Juma anakuwa vizuri. Bonyeza endelea ili kupata ushauri wa lishe. Tutabonyeza endelea. Hapo utakutana na maelezo, bonyeza alama ya kujumlisha kujaza taarifa za unyonyeshaji pamoja na ulishwaji. Tunaanza na taarifa za unyonyeshaji. Je, Juma ananyonyeshwa? Ni ndiyo. Idadi za unyonyeshaji kwa siku ni 5. Tunatunza taarifa. Baada ya hapo tunakuja kujaza chakula alicholishwa ndani ya masaa 24. Je, kuna ulishaji wowote wa chakula? Ndiyo. Tunachagua chakula ulichomlisha. Tunatunza taarifa. Baada ya hapo tunaendelea. Baada ya kuendelea utakutana na maelezo ya kwambia bonyeza kwenye kila jina la chakula hapo chini ili kutoa maelezo ya namna ulivyomlisha mwanao. Tunaenda kuanza kwenye uji uliochachuka, tunabonyeza. Baada ya hapo tunakutana na kuchagua vipimo. Tutachagua kipimo gani tulitumia kumlisha. Tunachagua kiasi, tunakuja kuchagua hali ya chakula ilikuwaje, muda ambao ulimlisha mtoto, afu tunatunza tena tunawasilisha. Baada ya kuwasilisha tutakutana na majibu ya Juma hapo ambapo inaonyesha kama protini alikula kiasi fulani, nishati, vitamini A, vitamini C, vitamini D na vitamini E. Na hapo ikionyeshwa alama nyekundu kuwa imezidi na alama ya bluu imekizi.